Rais wa TLS, Chama cha Mawakili Tanzania, ameendelea kuwa kama moto na ameendelea kuwasha moto tena kwa hili sakata ambalo linahitaji majibu na linahitaji ukweli ndani yake. Ukisikia ubaya ubwela ndani ya TLS, Chama cha Mawakili Tanzania, manake yani ubaya ubaya, ubaya umekuja, ubaya umerejea, yani tena akiwa ameweza kushikilia mpini na makali, yani yote kwa yote, kama ni jembe maanake kashika mpini na makali anayo yeye, yani yeye ndo anaamua akate wapi, na mpaka sasa hivi ni kwamba anasubiri department yake iweze ku come up with idea, lakini pia kuweza kukaa na kuweza kupanga na kuweza kupata ile ridhaa katika department yake ya mawakili, lakini pia kuweza kujua kwamba anaanzia wapi, kwa sababu maswali ambayo ameweza kukumbana nayo, lakini pia hata yeye mwenyewe pia amekuwa na maswali mengi sana kwa serikali na hata kwa yule ambaye ameweza kufanikiwa kusikiliza interview yake, maana yake tuliweza kumnukuu vizuri kabisa kwamba akiweza kuzungumza kwa umakini, lakini pia yote kwa yote ni kutaka Watanzania waweze kuwa na amani, lakini wapunguze ile taharuki katika mitandao ya kijamii. Na kama tunavyojua upendo, mapenzi yamekuwa ni makubwa na hisia za Watanzania kwa Paul Makonda pengine ndo zinafanya taharuki hii iweze kuendelea, na hivyo ndo maana kumekuwa na maneno mengi sana, kumekuwa na migogoro mingi, kumekuwa na mada ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na swala zima la Paul Makonda. Sema kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media. The best thing to do is to subscribe, like and comment so to be the first one to get our update, and this is how we do.